Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, ehe. Kufanyaje? Tuseme wote kufanya kazi kwa bidii. Mbinguni ntabone kwa gombe kwa hiyo. Yoyote ambaye ni mvivu hafai kwenye ufalme wa Mungu. Na tena sio ufalme wa Mungu tu, hata hapa duniani. Mtu yeyote asiyewajibika. Kufanya kazi ni kuwajibika, ni kujituma. Umaskini hautatoka kwako kwa kuombewa tu. Yesu anasema ombeni mtapewa, bisheni mtaona, mtafunguliwa, tafuteni mtafanyaje? Mtaona. Maana yake ili uone kile ulichoomba lazima uende ukatafute. Haleluya. Narudia tena haleluya. Pepo la umaskini halitoki bila kazi. Unapojituma, unapowajibika, unapofanya kazi, ndio unafukuza hiyo pepo la nini? La umaskini. Si unaomba, unakaa ndani tu. Wewe kutafuta, utaonaje? Sasa walokole wengi ni wavivu, lakini sio hapa kwenu. Nazungumzia huko kwangu. Semeni amina. Semeni amina tena. Nazungumzia kule kwangu Mwanza. Hapa hapana, hapa ni salama kabisa, wote mko vizuri. Wala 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 wala. Wote mko vizuri. Unakaa na watu kanisani hawana kazi, unakaa na watu unakuta familia nyingi watu hela zinaishia kwenye matumizi kwa sababu anaishi yeye na mke wake na alafu anatunza wengine wanne, wadogo zake na dada zake, hawana kazi, wanakula tu wamekaa. Biblia imekataa, anasema asiyefanya kazi ukudia na hadi. Kuta kijana wa miaka 20 30 amekaa wapi? Kwa shemeji yake, analala sebuleni kama maskini ya Phoenix. Huyo hafai. Semeni amina. Kabisa, sebuleni kama maskini ya Phoenix. Jamani, watu wako huko chumbani hata kukoa hawako, kisa wewe uko sebuleni. Fanya kazi, sema amina. Oh, mwanabwa, semeni amina tena. Jamani, si kila miziki ni mibaya, mingine ni mizuri. Wakati mimi nakuwa nilisikia Mungu anasema fanya kazi kwa bidii, sio walipiga orchestra nini bendi, utapata kaka, tamaa ya kuvuka ng'ambo imewaponza wengi, wengine walijaribu kuteka ndege nyara kwa kutumia silaha za bandia, okapulira ni hatari.